Mambo vipi na kuaje mtazamaji wa EMP Digital? Leo bwana tunaendelea pale tulipoishia na tunakuletea story ya Harmonize. Kama kaa, unajua Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao huwa hawapoi. Sasa kama tunakumbuka, Kajalla ni mwanamke ambaye alikuwepo kwenye industry na yupo kwenye industry ya Bongo Movie, lakini akawa hasikiki. Alikuwepo lakini alikuwa kimya, na historia ya Kajalla tunaifahamu. Lakini baada ya kuanza mahusiano na Harmonize, Kajalla alirudi kwa kasi kabisa na kawa anatikisa katika wale wasichana warembo A-list Tanzania, likawa jina lake linatajwa sana. Sasa Harmonize bwana, kama tunavyofahamu, kuna kipindi hapa nyuma alizungumza kwamba hakuna kitu kinaweza kufanyika kwenye hii nchi asitajwe. Sasa ameligusia tena hili jambo kwamba kuna mtoto wa mtu anakuja kukaa hapo, akawa anaonyesha mazingira ya bango. Sasa kama tunavyofahamu pia alichukua picha ya Kajalla akaiweka kwenye bango wakati alipokuwa anaomba msamaha. Sasa tunategemea kwamba anaenda kuweka bango la Hamisa Mobetto pale na anaenda kuonyesha kwamba anampenda. Lakini pia ameposti Insta story na akasema utani wake, yani kuna muda ukweli wake huwa unamsababisha watu wachukulie kwamba hayuko serious, lakini ni kwamba yuko serious na kumpenda Hamisa Mobetto na anaeleza hisia zake. Lakini pia ukawa unasikika nyuma kwenye posti, yani background beat ikawa inasikika wimbo wa Matonya Spare Tire, kwamba yuko tayari kwa Hamisa Mobetto kuwa hata spare tire na vitu kama hivyo. Harmonize anaendelea kusisitiza leo na kesho kwamba anampenda Hamisa Mobetto kufa na vitu kama hivyo, na ameshaahidi kwamba ni lazima ampate huyu mtoto. Kwa hiyo tutegemee pia Harmonize soon atakuwa na Hamisa Mobetto, maana jambo kalivalia njuga na yuko serious kweli kweli. Usisahau kusubscribe. Hii ni EMP Digital. Toa maoni yako kwamba Harmonize anastahili kuwa na Hamisa au aheshimu kwamba kaka yake alipita Diamond na vitu kama hivyo, abaki kuwa shemeji. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.